Bwana asifiwe, ndugu zangu wapendwa, wapendwa wa habari njema ya wokovu, habari njema ya ufalme wa Mungu, yaani Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi nyote ambao mliambatana na mafundisho haya, ninawasalimu nyote katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hili likiwa ni somo la 9, ninataka kuendelesha siri ambayo itakufanya uwe mshindi katika maisha yako ya wokovu. Siri hiyo tumeianzia somo la 8. Kwenye somo la 8 tumeanza kuonyesha siri hiyo kwamba ni kujitegemeza tu kwenye neema ya Mungu ambayo ilituokoa. Na nikaendelea pia kuzungumzia habari ya Injili ya kweli ama neno la Mungu halisi. Unajua kuna mafundisho ambayo yanaonekana kama vile ni mafundisho ya kimungu, yanatoka katika Biblia. Watumishi ni watumishi kweli wa Mungu, lakini sasa mafundisho yenyewe hayawezi kumsaidia huyu mtoto ambaye amezaliwa kwa neema akue na kuongezeka katika kumjua Mungu ama Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni hasara kubwa sana ambayo waamini wengi hawaitambui, hata walimu wengi hawajali. Hawajali mafundisho, kutizama ama kuangalia ni kitu gani ambacho kinafaa kupatia mtoto huyu ambaye amezaliwa. Unajua katika hali za kimwili hii inaeleweka vizuri sana. Malisho mabaya ya mtoto huwa yanamletea magonjwa, na baada ya kuugua basi anaweza hata kapoteza maisha yake. Sasa katika hali ya kiroho pia inahitajika huyu ambaye amezaliwa apate malezi mazuri, apate maziwa yasiyogoshiwa, apate chakula, yaani neno la Mungu ambalo ni neno la kweli, neno la uzima. Sio maneno maneno tu ya kutoka katika Biblia. Unajua wengine ni wanasheria kweli. Wanaweza wakakuonyesha hali ya watakatifu sijui wa Agano la Kale, jinsi gani wametembea. Wenda wanakusomea hata kitabu cha Ayubu sura 31. Naona Ayubu kweli ni mtu ambaye alikuwa anajilinda sana. Hata hapendi kutamani mke wa mwingine, ni mtu ambaye amejilinda kutenda uovu wa kila aina. Lakini haya yote hayawezi kukufanya wewe ukomae katika maisha yako ya kiroho. Katika wokovu wako hauwezi ukaendelea ukiwa unajitegemeza kwenye sheria ama kwenye amri za Mungu. Unajua sisi ni wana wa Mungu, na wana wa Mungu ni wale ambao wanatembea katika roho. Usipokuwa unajitegemeza kwenye neema, na kwambia unaweza ukapotea huku ukijidai kuwa unazitii amri za Mungu. Alafu tumeona kwamba ni jambo la muhimu sana kuepukana na mafundisho ambayo si ya kweli. Ndio maana tumesoma katika waraka kwa Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura yake ya 2, tukianzia mstari wa 18 inasema, mtu asiwadanganye, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Eti mstari wa 21, musishike, musionje, msiguse. Musishike, musionje, musiguse. Yani haya ndiyo mafundisho ya awali ambayo Mtume Paulo anawaambia Wakolosai. Anasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu.
kwa kuzizuia tamaa za mwili. Mstari wa 23, au turudi kwanza kwenye mstari wa 21, 23 ni sawa, 23 au 22. Eti mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Ha? Yale maneno ambayo yanatokana na yale msionje, msiguse, msishike, yani mambo hayo yote samahani, mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, bali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Hayo mambo ambayo mnafuata mkijua wazi ya kwamba ni maagizo ya wanadamu, maagizo na mafundisho ya wanadamu, je, yanaweza yakawasaidia nini? Alafu kwa mstari wa 23 anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Jamani, mstari huu wa 23 nitautilia mkazo sana, kwa sababu njia ama maisha niliyoyapitia kwa kweli nimeona mambo mengi. Nimepita katika dhehebu mbalimbali, nimefundishwa na walimu wa kila aina, nimeona vituko vingi katika hii habari ya Injili. Watu wanaamini wanaamini hata hawawezi wakaugua, hawawezi kufa na njaa, yaani ni watoto wa Mungu aliye hai. Ukiwasikia wanaongea utafikiri kweli hawa watu wana imani kabisa. Kumbe ni imani ya kujitungia, imani dhaifu isiyotokana na neno la Mungu. Wengine wamejifanya sijui wao ni kama Mungu. Oh, sisi ni watakatifu wenye haki. Oh, sisi na Mungu sawa sawa tu, hakuna utofauti. Yaani kuna imani za kila aina. Wengine wanajifanya sijui hawawezi wakawa maskini, hawawezi wakaugua. Yaani wengine wanakataa kwenda hata hospitali, hata akiugua hawezi kumuona daktari. Hawezi. Kwa sababu ya imani. Sasa imani gani hiyo? Imani dhaifu. Nasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Hii ni kweli kabisa. Tumepitia kipindi cha kufunga na kuomba, tumejitakasa kwa kila njia, tumejaribu iwezekanavyo kuonekana watu wasiokuwa na mawaa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, lakini kwa kweli mwisho wetu ilikuwa ni kushindwa tu. Tulichoka, tulitaabika sana. Maombi ya asubuhi, sijui mafungo ya kila wiki, sijui yani kufanya kazi kwa nguvu na kuutesa mwili, tukifikiri ya kwamba hapo ndipo tutakuwa na uzima na maisha ya kukomaa kiroho. Najua watu wanateseka sana, watu wanataabika, na haswa hao ambao wanaitwa ni walokole, sijua watu wa Kikristo, yani watu wa kiroho, yani watu wa kiroho wanataabika sana sana, wanajitungia namna za maombi, namna za Sasa ukiona mambo hayo kweli unaona ni kama mambo ya hekima. Bali ibada zao hizo ni ibada za kujitungia tu wenyewe. Unajua sisi ni kanisa la kiroho. Sherti tuongee, tuseme kwa lugha. Unakutana kanisa lote linaongea lugha. Mimi nilikuwa kanisa moja kweli, wakanipatia semina nihubiri wiki nzima kwenye kanisa hilo. Ilikuwa ni kanisa letu hapo kabisa, ni mahali ambapo nilikuwa nakusanyikia. Sasa wakanipanga nihubiri, nifundishe hiyo wiki semina tangu siku ya, nafikiri kwa siku ya pili, tulikuwa tukianza labda siku ya 4, siku ya 5, Siku ya posho na siku ya Mungu. Ilikuwa ni siku 4 za semina kwa wiki. Alafu nilipoanza tu siku ya kwanza nikajisikia tu kuongozwa kuzungumzia hizi habari za roho. Nikasema kuhusu roho, alafu nikaleta mfano wa kunena kwa lugha. Kumbe nachokoza, kumbe nasema ama nagusia kitu ambacho hakigusiwi katika imani yao. Wao ni watu ambao wanaiamini sana lugha, wanaamini lugha, habari za lugha kwao ndio kabisa ni kama identity yao. Watu wanapenda kusema kwa lugha, lakini maisha yao mabovu sana. Nasema maisha ya imani. Halafu nikiwa nafundisha nasema, jamani, msidanganywe. Hakuna lugha ya kutoka mbinguni ambayo watu wanafiki, watu ambao wanajaa chuki, wivu na fitina. Watu wanajaa wivu, chuki na fitina, lakini huku wanasema kwa lugha. Kanisani wanasema kwa lugha wote, lakini wakitoka nje hata salamu hawapeani. Kasema hiyo lugha gani hiyo? Ina maana gani? Watu wanawajua kwa habari za lugha. Nasema majirani wa kanisa hilo wakiwasikia mkiomba, yaani hawasikie kitu, ni lugha tu, kila mtu anasema kwa lugha, na ukiwafuatilia vizuri lugha yao ni moja, anavyosema huyo kiongozi wao na wao wengine wote ndivyo wanasema. Alafu najiuliza, lugha gani hii ya kukopi? Lugha gani hii ya kutunga? Kwani hamuwezi mkaonyesha hata hayo maisha tu yenyewe ya kiroho? Isingaliwatosha ninyi muonyeshe maisha ya upendo, muonyeshe maisha ya kiroho, ule utakatifu uonekane katika maisha yenu na katika matendo yenu, badala ya kulalamika na kupigia kelele majirani mukiomba kwa lugha. Nilipogusia tu hapo, habari kamfikia mchungaji, siku ile hakukuwa hapo. Habari kamfikia kwamba mimi nimepinga mambo ya kusema kwa lugha. Nikaitwa kwa mchungaji, akanikemea sana, akasema hii ni msingi wa imani yetu sisi tukiwa watu wa kiroho inabidi tuseme, tunene kwa lugha. Sasa wewe unakuja kupinga. Nikasema lakini mchungaji, kweli sikatai, lugha ipo, lakini sasa hii lugha ya watu ambao hawana maisha mazuri, hawaonyeshe maisha, hawaonyeshe matunda ya huyo roho, hiyo lugha kweli ina maana gani? Yeye hakupenda kusikia mengi, akaniambia wewe tangu leo unasimamishwa, hauhubiri tena kanisani, na Jumapili wewe nitakupatia tu nafasi ya kurekebisha hayo mafundisho yako. Basi ikawa ni Jumapili, nikapewa nafasi ya kurekebisha. Halafu hapo nikagonga sasa, nikaweka msumari, nikasindilia hiyo imani, asema kwa kweli hakuna roho mahali ambapo panajaa chuki, fitina, uadui. Akasimama kwa ukali na kuninyang'anya microphone. Basi nikaenda nikakaa chini. Tangu hapo sikuweza kufundisha tena kwenye kanisa hilo mpaka nilipotoka. Lakini watu walikuwa wamesikia kile ambacho nimekisema ama nimekizungumza. Watu wakawa wananifuata nyumbani. Vijana wananialika kwenye ibada zao na wafundisha, wakina baba wananiita na wafundisha. Yani ikakuwa kama mimi nimegusa mahali ambapo hapakustahili kugusiwa. Unaona, hii yote ndio Mtume Paulo anasema hapa, watu wanajitungia ibada. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima, lakini hii ni hekima ya kibinadamu. Mstari wa 23, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Unajua, unaweza ukajizuia, unajua unaweza ukajinyenyekeza, unajua unaweza Ukaomba sana na kufunga, unajisumbua mwili, yani unatesa mwili, Mwili unautawala kwa ukali, unatawala mwili kwa ukali, lakini haitakuzuia. Haitakuzuia. Namkumbuka dada mmoja ambaye alikuwa akiongea maneno ya Mungu hapa, kweli unashangaa sana. Dada mzuri, ana mrembo, tena mwenye maneno mazuri, tena maneno yenyewe yanavutia sana, maneno ya Mungu, maneno akisema kwa lugha hapa ninyi nyote mnasema kweli. Anabubujika katika roho, anasema kumbe dada huyu amejaa uzinifu, ndani yake mnajaa uzinifu, yeye anazini kama nzi. Sasa najiuliza, jamani, imekuwaje? Shetani amemfitinia dada huyo. Akiongea kweli maneno ya Mungu, akiomba hapa, ukisema kwa lugha unasikia kweli mtu wa Mungu kabisa. Lakini sasa kumbe ana udhaifu wa zinaa, yaani washerati, unamtesa mwili, unamsumbua, anaomba na kufunga lakini haiishe. Sasa jameni, mambo gani haya? Huyu akina dada ni nini? Hata mume wake anakorogana, sijui anatoka leo yuko hapa. Haya, maisha yake madhaifu kweli. Wapendwa, wapendwa, bila kujitegemeza kwenye neema ya Mungu hatuwezi kushinda mwili, hatuwezi kushinda dhambi. Ni neema ya Mungu tu ya kutusaidia, lakini ukijiaminia kwa ujuzi, kwa matendo, sijui wewe ni mtu wa kufunga sana na kuomba, hizo kazi zote unazozifanya ni bure mbele za shetani. Wewe ni mdhaifu sana machoni pa shetani, atakukoroga, atakuruhusu fanya haya yote, lakini mwishowe utajikuta tu umeanguka katika dhambi. Bali ukijitegemeza kwenye neema ya Mungu, hapo una nguvu, una ujasiri, hauna wasiwasi, yaani ushindi ndio wako kwa sababu tu ya neema. Hey, jamani, wahubiri wenzangu, walimu na ninyi wachungaji, sijui watu ambao mnawafundisha watu ama mna jukumu ya kufundisha watu, basi kumbukeni kuambia watu kwamba haiwapase kujitegemea wenyewe, bali waitegemee neema ya Mungu. Wamtizame Yesu, chanzo cha imani yetu. Wamtizame, wamkazie macho, wasitoe macho kwa Kristo Yesu, kwa sababu huyu ndiye ametuokoa kwa neema yake. Basi tukiitegemea hiyo neema ya Mungu, na sisi tutaishi maisha ya ushindi siku kwa siku. Hebu tuliangalie kanisa la kwanza, kanisa la mitume. Kanisa lilipoanza, wakati huo Roho Mtakatifu amewashukia mitume, kanisa linaanza katika Matendo ya Mitume sura yake ya 2, alafu tunasoma mstari wa 42, yaani 42. Inasema kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Hapa inaonekana kwamba kanisa lilidumu katika fundisho la mitume. Hili kanisa kwa kweli lilikuwa na kuongezeka. Mungu akawazidishia waamini kwa sababu wote walikuwa na moyo mmoja, wote walikuwa wakishughulika tu na kitu kimoja. Hakukuwa mambo ya mabishano, mambo ya kujitafutia hapa. Wote wameshirikiana katika roho moja, na waliokuwa na mali zao wakauza, alafu wakaleta kwenye miguu ya mtume, alafu watu wakapata kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Halafu Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Unajua, ukidumu katika fundisho la mtume, hapana huyu mtume wa sasa, huyu wa kujifanya. Nasema mtume wa Bwana Yesu ambaye anajua wazi huyu Yesu Kristo amefunuliwa ile siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa mataifa kwa muda ama kwa miaka mingi, halafu akafunuliwa siri hiyo.
Leo siri hiyo ikahubiriwa na hawa kwa kinywa cha hawa mitume wa Bwana Yesu. Leo tunajisikia raha tukisoma tu haya, si kwamba tumewaona hao mitume, hatukuwaona, lakini tukiwa katika roho ile ile ya wale mitume, kwa kweli tunajisikia kuburudika moyo tunaposoma maneno haya. Acha kusikia wale mitume ambao wamejifanya mitume ili kupata faida katika watu wa Mungu. Sio hao mitume wa kujiita mitume, hao wa kujidai. Utume ni huduma, sio jina. Utume ni huduma, sio jina. Ukijifanya mtume ujue wewe ni mkorofi, wewe ni mwizi, unatafuta kuwaibia watu mali yao. Lakini ukiwa mtume na huduma ya utume itaonekana. Na unajua mtume ni mtu gani? Watu wanataka kuitwa mitume lakini hawajui gharama ya kuwa mtume. Mtume ni mtu ambaye ametoa wakfu maisha yake. Huyu ni sadaka kwa kanisa. Huyu ni mtu ambaye anaweza akafa wakati wowote kwa ajili ya imani. Huyu ni mwanzilishi, ni mpandikizi wa imani katika mioyo ya waamini. Huyu ni mtu ambaye anajenga msingi wa kanisa. Huyu ni mtu ambaye anamjua vizuri Bwana Yesu. Sio mtu tu wa kujiita tu mtume, mtume umetumwa na nani? Halafu hawa watu kweli walibarikiwa sana. Watu ambao walidumu katika fundisho la mitume, mitume wa kweli, mitume wa Bwana Yesu. Mitume ambao walikuwa vielelezo katika maisha yao. Unajua sisi tulikomaa katika makanisa ambayo yanaongozwa na wakina mitume. Wakina mitume. Halafu mtume huyu mwenye kiburi sana. Mtume mwenye kujiona, wa majivuno, mtume mwenye kujipenda na kujiinua. Mtume gani? Akina mtume huyu alikuwa kitembea na watu ambao wengine wanabeba sijui koti, wengine wanabeba hiyo sakoshi, yani hiyo begi, wengine wanabeba viatu ya kubadili kati mvua inanyesha. Yani mtume nakutana mtu alafu akiingia mezani usisubutu kusogelea. Hata we mchungaji wa aina gani, wewe haukaribie kwenye meza ya mtume. Mtume anakula mahali pake, tena chakula chake binafsi. Yani mtu wa hali ya juu, kujiinua sana. Sasa mtume huyu kweli mafundisho yake yanaweza akabadili maisha ya nani? Mbone na watu wote ambao wamejifunza kwake leo wameharibika imani yao. Wengine wamejifanya manabii wa uongo na tabiri mambo ambayo hayatatokea. Wanajifanya watu wa hali ya juu, watu wa maajabu ajabu. Wengine kiburi kimewaingia. Kwa sababu gani? Wamepokea mafundisho ya mtu, wamepokea mapokeo ya wanadamu, hawakupokea injili ya Bwana Yesu, hawakupokea neno la Mungu. Alafu hawa walikaa kwenye miguu ya mitume, wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Watu hawa Mungu akawabariki, kanisa likakua likaongezeka, eti watu wakaingiwa na hofu kwa sababu ya kanisa. Unajua hata huyu ambaye alitafuta kuleta ujanja, ukorofi, huyu mnafiki nani, akina nani huyu ambaye amekwenda kuuza mali yake nani, shamba lake, akaenda kuuza shamba lake, alafu akaja na nusu ya pesa akasema hii ndio yote ambayo ninaileta. Anania na Safira mkewe. Anania na Safira hao walileta ujanja katika kanisa la kwanza. Mungu akasikia wivu, alafu hapo hapo wakafa. Wakafa rafla bila ya kukawia, kwa sababu tu wametafuta kuleta mambo ya unafiki katika kanisa la Mungu ambalo liko safi. Watu wanadumu katika fundisho la mitume, alafu kuna wengine hapa wanakuja kujipenya katika kikundi, katika kanisa, katika kundi la wateule. Mungu akawaondoa hao wakafa, alafu eti kanisa likatia woga watu wote.
Mungu naye akaendelea kuzidisha waamini kwa kanisa lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa lilikuwa na mafundisho ya mitume. Watu walidumu katika fundisho la mitume. Sasa ndugu yangu, na wewe unayenisikiliza leo, ukijua hakika hili ni neno la Mungu, ukijua kuna mtumishi wa Mungu wa kweli, hapana wa kujifanya, ukijua kuna mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye ana neno la Mungu, basi fuatana na mafundisho yake. Usiwafuate hao majambazi ambao wanajifanya mitume, kumbe si mitume ama ni mitume ya uongo. Usifuatane na hao wainjilisti, wahubiri ambao wanahubiri kwa faida yao wenyewe, si kwa sababu ya kuzitafuta roho ama kondoo za Bwana zilizopotea. Basi jitenge na hao waovu, lakini ambatana na fundisho la mitume wa kweli. Hapa utapata malezi mazuri, hapa utapata kukua na kuongezeka. Unajua watu haiwabidi kusikia maneno tu. Inabidi utizame na moyo wa mtu. Chunguza maisha yake, angalia mwenendo wake. Unaweza kumsikia mtu kweli anahubiri kama mtume, lakini kumbi ni mjanja sana, mwizi, mkorofi, sijui mzinzi, mtu aina. Watu wako wana vituko siku hizi. Ninyi wenyewe mnajua. Siwezi nikaeleza mambo ya watu hao, kwa maana hata saa mzima inaweza ikapita na hatujamaliza kuongea mambo yao. Wengine wanatunga mtindo wa maombi, wengine wanapiga fimbo washirika, wengine wanatuma kwenda kula majani nje, sijui wengine wanawaalika kwenye maombi mpaka wafe. Wasikule chakula mpaka wafe, alafu ndipo waingie mbinguni. Kuna imani za kila aina jamani siku hizi. Lakini ukitaka mafanikio ya kiroho, ukitaka kuendelea, basi yafuate mafundisho ya kweli. Hawa watu wa kanisa la kwanza walikuwa na bahati nzuri ya kuwa na muda wa kusikiliza mafundisho ya mitume, halafu wakadumu katika mafundisho ya mitume. Na tunaona mafundisho ya mitume ni mafundisho ambayo yalikuwa yakiwaitia watu kudumu katika neema ya Mungu. Wasijitegemee wenyewe, wamwamini Yesu, halafu wampatie maisha yao yote, na yeye mwenyewe atawafanikisha, atawaendeleza. Haya, twende kwa waraka kwa Warumi. Waraka kwa Warumi sura yake ya 16 mstari wa 17 na mstari wa 18. Hapa Biblia inasema, ndugu zangu, na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno lakini na ya kujipendekeza laini, na kwa maneno yao laini, na kwa maneno yao laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Jamani, hii nakwambia, hata Mtume Paulo alikuwa akiwa katika roho, alikuwa akiona mambo haya. Sijui yalikuwepo wakati huo, lakini ni kweli yalikuwepo tu, ila si kama sasa. Najua siku hizi ni hatari kweli. Wakati wa mitume walikuwa ni watu fulani fulani tu wangeweza kufanya mambo ya ujanja ujanja, lakini siku hizi shida ni kumuona mtumishi wa Mungu aliye wa kweli. Maana kila mahali unakuta mtumishi kwa watumishi kama sijui 100, labda utampata mmoja aliye wa kweli. 100 watumishi 100, kwanza 100 ni kidogo, 1000 watumishi 1000 utampata mmoja. Ni ajabu jamani, ni ajabu. Alafu Mtume Paulo anasema, anawaandikia Warumi, anasema ndugu zangu, kwa maana alijua imani ya Warumi. Paulo aliisifia imani ya Warumi, alijua hao watu walimpokea injili kweli, injili ya Bwana Yesu. Akasema na imani yenu kweli imesambaa ulimwenguni kote, wanaisikia sifa njema ya imani yenu. Na ndiyo maana aliwaandikia akasema, ndugu zangu, Na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza. Mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikie Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Unajua kuna watu kweli wenye kuwa na moyo, kuna watu wenye mioyo minyofu, mioyo ambayo haina ujanja, mioyo ambayo iko tayari kupokea neno la Mungu. Sasa hawa watu wenye kuwa na mioyo kama hii, unajua mara nyingi wanatamani kusikia neno la Mungu. Halafu kwa bahati mbaya wanakutanana na watu hawa, watu ambao wanatumikia tumbo zao, watu ambao wanatafuta faida zao binafsi. Najua ni rahisi sana kuwapotosha watu hawa ambao wana moyo, lakini Bwana asifiwe kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa haki. Huyu anawajua walio wake, ingawa wanaweza wakawadanganya, ingawa wanaweza kudanganywa na hawa wajiitao mitume na wahubiri wenye kujaa tamaa, ingawa wanaweza kudanganywa na hawa, lakini mwishowe Bwana atawarejesha, atawatumia wachungaji ambao watawafaa, watawatumia neno lake, atawafunulia siri ya hawa majambazi. Alafu watawagundua nao watawakimbia. Tokeni katikati yao, ndio neno la Mungu linasema. Mtume Paulo anawasihi wa ndugu wa Kirumi, angalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliyoifunza, eti mkajiepushe nao, mkajiepushe nao. Alafu Mungu akikujalia, na atakujalia kweli ndugu yangu, kama wewe una moyo mnyofu kwa kweli, Bwana atakujalia neema, utaisikia kweli, halafu hiyo kweli itakuweka huru. Ukiisikia kweli, hautafuata tena mafundisho hayo ya hao watu ambao ni watu wajanja ama watu wakorofi. Angalia mfano wa mitume wa kweli wa Bwana Yesu. Unajua Paulo, tukiongea tu kwa maisha ya Paulo, sijui Bwana atatujalia neema, tutaendelea kuongea, halafu utaona maisha ya Paulo. Maisha ya Paulo ilikuwa ni maisha ya kielelezo, maisha mfano. Hata yeye mwenyewe akisema, anasema jifunze kwangu, kama Bwana Yesu alivyosema, mjifunze kwangu. Alafu na Paulo naye alikuwa anasema munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Paulo hakukuwa mtu wa maneno tu, bali maisha yake yalikuwa kielelezo. Alafu unakuta hata wale wanafunzi wake, wale ambao alikuwa akiwafundisha neno la Mungu, alafu akawafanya wasaidizi wake katika hiyo huduma, wakina Timotheo, wakina Tito, kuna maneno ambayo alikuwa akiwaambia. Hakukuwa anawaambia maneno tu kama kuwafundisha sijui masemina mrefu mrefu, unajua maandiko inasema nini. Yeye alikuwa akiwaonyesha njia iliyo bora ya kuweza kuwasaidia watu. Tukisoma kama waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 4 mstari wa 16, anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Eti jitunze nafsi yako. Usisemeseme tu maneno, usifundishe mapokeo ya wanadamu. Unajua ni rahisi sana kufundisha. Umefuata semina ya Bonnke, sijui umefuata ya kina Billy Graham, umefuata semina ya Yonggi Cho, sijui umefuata semina ya kina nani huyo. Watu maarufu, watu wakubwa, watumishi wa Mungu, kina TD Jakes, yani watu Osborne. Tulikuwa tukisikia majina mpaka tunatetemeka kabisa, majina makubwa makubwa, watumishi wa Mungu. Lakini tafuta neno la kweli, hamna.
Jamani, unaweza sema lakini huyu jamaa, huyu mtu naye anajisifu kweli. Sijisifu, kwa maana andiko lenyewe litatutambulisha kama sisi ni watumishi wa kweli. Neno la Mungu likifunuliwa mtaona wazi. Kwa maana na mimi hapo awali nilikuwa nikiwaona kama watu wa maajabu, watu wametoka mbinguni. Hao watu wanajua kweli maneno ya Mungu, watumishi wa Mungu wa kweli. Nilikuwa bado sijafunuliwa siri ya Injili, siri ya Injili ya Bwana Yesu. Nilikuwa sijafunuliwa ukweli wa neno la Mungu. Lakini sasa hakuna mtu wa kunidanganya tena. Haunidanganye. Mtu wa kunitisha ni yule ambaye nitaona maisha yake na kumshukuru Bwana Yesu. Nasema kweli mmebadili maisha ya mtu huyu. Huyo ndiye mtu ambaye ninamthamini, huyo ndiye mtu ambaye nitashirikiana naye, mtu ambaye maisha yake ni kielelezo, mtu ambaye anatoa harufu ya kumjua Kristo mahali pote anapopita. Watu wanamsifu Bwana. Hapana Bwana maneno. Sio mtu wa kujitamanisha, mtu wa kujitapa. Unajua wahubiri wengine wanajawa na kiburi kiasi ya kwamba kabla hajahubiri hata neno moja katika Biblia, yeye anachukua dakika kwanza sijui ngapi akijitapa kwanza, masomo alisoma, sijui yeye anatokea nchi gani, nyumba yake ilivyo, sijui mke wake na watoto, alafu anaingia shambani na gari anazo, kila kitu. Anajiuliza huyu jamaa amekuja kuhubiri injili ya Bwana Yesu ama amekuja kujitamanisha tu? Alafu Mtume Paulo anamwambia Timotheo, anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Ukifuata hayo, ukidumu katika hayo, wewe utaokoa nafsi yako, halafu na wale wakusikiao pia. Unajua, kama sisi tumemwamini Bwana Yesu, tumemwamini kwa sababu tulihitaji wokovu kutoka kwake, tulipenda tuokolewe na yeye, tumehitaji msaada kutoka kwake, tulijua maisha yetu yako hatarini, alafu tukajitegemeza kwake ili atuokoe. Sasa kama ametuokoa na akatupatia neno lake, kwa kweli ilitupasa sisi kuchunga neno hilo, kudumu katika mafundisho yake ama mafundisho ya kweli, kudumu katika mambo hayo, halafu tukaziokoe nafsi zetu kama anavyosema Mtume Paulo. Wala si nafsi zetu tu, bali na wale pia ambao tunawapatia ushuhuda, wale ambao tunawahubiri maneno ya Kristo, wale ambao tunawaambia kitu ambacho Bwana Yesu alikifanya maishani mwetu ama alikifanya kwa ulimwengu. Tunawaonyesha watu njia ya wokovu, si kwa maneno tu, bali na kwa maisha yetu pia. Watu wakisikia sauti yetu basi na waone maisha pia. Wakiuliza habari zetu wasikie ni habari za neema tu. Watu wa Mungu ambao wamejaliwa neema, hawana hatia mbele za watu na mbele za Mungu. Alafu akamwandikia Tito pia. Unajua Mtume Paulo kweli nampenda sana. Anamwandikia Tito kwa sura yake ya pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya pili mstari wa 6 hadi mstari wa 8, anasema vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yako. Unasikia mafundisho ya mtu wa Mungu. Mtu ambaye anajua kwamba hakuitwa kujipendekeza kwa watu, bali amekuja kuwafundisha maisha ya Bwana Yesu. Mtu ambaye yeye mwenyewe ni kielelezo, ni mfano halisi.
Sema mjifunze kwangu, mniige mimi, mnifuate. Nifuateni kama vile ninavyomfuata Kristo. Alafu anamwambia Tito akawafundishe vijana wa kanisa lake. Anasema vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yako. Nasikia anamweleza Tito ambaye ni mchungaji, ambaye ni askofu, ambaye ni mwangalizi wa kanisa, anamwambia afundishe vijana. Huyu yeye mwenyewe alikuwa kijana, huyu Tito alikuwa kijana, alikuwa bado si mzee kama sisi, lakini amefunzwa neno la Mungu, alafu amefunzwa kujilinda, kulinda maisha yake. Alafu anamwambia awafundishe vijana wengine pia kuwa na kiasi katika mambo yao, alafu katika mambo yote wajionyeshe kuwa wao wenyewe ni vielelezo, vielelezo katika matendo mema, vielelezo katika mafundisho yao, alafu wakionyesha usahihi na ustahivu, alafu na mambo yenye uzima ambayo hayawezi kulaumiwa, yani maneno ama mambo ambayo hawawezi wakashika makosa ama wakaona makosa ndani. Eti wale sasa ambao wanapinga hapo watapata kutayarika ama watasikia haya, watapata haya watakapoona maneno yenu hayana makosa. Hakuna jinsi ya kuweza kuyadharau ama kuyapinga. Utayapinga namna gani? Mtu wa Mungu akiongea, maneno anayoyaongea ni maneno ya Mungu, maneno ya kweli. Hakuna anayeweza kushindana naye kimafundisho. Lakini sasa sio mafundisho tu, hata maisha yake yanaonyesha nuru ya uzima. Bwana Yesu yuko ndani yake. Ukimsikia akiongea hapa, unasikia hata harufu ya Kristo inatoka ndani yake. Mtu ambaye ukimtizama mwenyewe unampanga jina ya kuwa yeye ni wa Kristo. Najua watu wale wanajipanga majina tu, lakini hakuna anayeweza kuwashuhudia. Alafu Mtume Paulo anawaambia hawa vijana wa kanisani, anasema jamani, mjilinde nafsi zenu, msiwe watu ambao wanalaumika. Watu wasiwapate sababu ya kuwalaumu, wasipate sababu ya kuwalaumu, bali muwe vielelezo katika mafundisho yenu, katika maisha yenu. Jamani, unajua hii yote hatuwezi kuifikia isipokuwa tunajitegemeza kwenye neema ya Mungu. Nitakuwa ninarudi hapo hapo. Tumezaliwa kwa neema, tunaishi kwa neema, tutakuwa kwa neema, tutaokolewa kwa neema. Yaani neema ya Mungu ndiyo inatosha. Basi jamani, niishie hapo, naongea mengi, tutaendelea kwa somo la 10.